Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Peter Beatus, natokea South Korea.
Natokea South Korea.
Ndio.
Aha.
Nimekuja kwa baba madhabahu haya. Nilianza kumpata baba mwaka 2019 nikiwa nchi ya South Korea nikisoma degree ya pili
Kwa hiyo uko Korea Kusini kwa ajili ya masomo.
Korea Kusini kwa ajili ya masomo.
Sawa.
Wakati namfuata baba, jambo la kwanza namshukuru Mungu, alitamka baba hamna corona Tanzania. Na mimi nikashikilia hilo. Nchi ikasema chanjo watu wote, chanjo ya corona. Mimi nikakaa kimya. Wakauliza barua tatu. Nikashikilia jambo alilotamka baba, hakuna corona Tanzania. Wakatamka hizo barua tatu, sikujibu. Nikasema sijajua ni chanjo ipi, kwa sababu chanjo ziko nyingi. Nikakaa kimya mpaka ninaondoka Korea. Wakaniuliza au kwamba kile karatasi cha kuchanja corona. Namshukuru Mungu kunifikisha hapa bila hiyo chanjo ya karatasi yao. Haikuwa rahisi, sio rahisi, ila baba alitamka. Kwa kuwa baba nilimfuata kupitia mafundisho yake mengi aliyonifundisha, amenifungua vifungo vingi. Kwanza sekondari nilipoanza kusoma, niliona baada ya kufuata mafundisho yake, niliona vifungo vingi vinaondoka.
Amen.
Nilikuwa sekondari wakafunga, kuna mtu alinisaidia hela, akanilipia ada, lakini alijiunganisha na sehemu zingine za kuzimu. Akaenda akafunga jina ili apate utajiri. Lakini niliona ananivuta kwenda shimoni. Alipotamka baba sehemu ya kujenga eneo la eka 3, nikamuuliza Mungu nashirikaje? Akaniambia toa kilicho ndani chote. Nilichokuwa nacho lakini kilikuwa kinafaa hicho. Nilikuwa na milioni 1 ya Tanzania. Nikabidi niitoe yote. Nilipoitoa yote siku hiyo, nikaona vifungo wanajiita tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Unawaona kwenye ulimwengu wako wa roho kwamba hawa waliokufunga wanaondoka.
Ulimwengu wa roho. Wanajiita kabisa tuondoke.
Oh.
Wengine kuna wakati wengine unapofanya kazi, kuna wengine wanakaa wako kuna wakati niliona katika ulimwengu wa roho wanaomba pesa namna hii, hii pesa mgongoni namna hii, wanakona mgongo hivi, tunaomba pesa. Lakini nilipofanya vile kumsikiliza baba, na alitamka, nafikiri ni kutoka kama sikumbuki vizuri, lakini anyway alitamka mtamsikiliza Mungu kwa njia gani. Nikawa nimemsikiliza hivyo Mungu kwa kumlilia, akawa amenisaidia kuwajua. Na wakati fulani amezungumzia habari watu mahusiano ya mwanzo yamefunga watu wengi sana, na mimi nikiwemo. Mimi nitaka kuoa miaka ya mwanzo, wakati Mungu ananiambia kuoa, sikujua kana alikuwa ananiambia wakati huo. Lakini shauku nikamwambia wazazi, nilipomaliza form 6 nikamwambia wazazi nataka nioe. Wakasema ikaenda hivi ikafarakana. Lakini baadaye nilipokuja kuona hii, nilipo baada ya kutoa hii sadaka, ndo niliona mkono unaondoka wa yule mtu. Ni mkono wa bibi yake na ambaye nilikuwa nataka kuwa mke wangu.
Kwa hiyo kaondoka.
Ule mkono ukawa na utoa. Tena ananiambia huo mkono ambao nilikuwa nampa, akasema unampa kabisa huo mkono, akawa anauvuta kuondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho kwa baada ya mafundisho baba niliyofuata, wakati nakuja hapa haikuwa rahisi. Ila nikamwambia kama ni mapenzi yako, na alifundisha baba habari ya mapenzi ya Mungu. Nilipita miaka 4 kadhaa wakati nasoma degree ya kwanza Tanzania kwa mafundisho magumu ya Mungu. Nilikaa miaka 4 bila scholarship ya Tanzania, yani bila bodi ya mkopo. Nikamlilia Mungu nisaidie, nafanyaje? Nikapita miaka hiyo yote nakula maembe sometimes. Lakini wakati mmoja akaniambia Mungu, akanipa hela 120,000, akaniambia ichukue hiyo hela wape wanadamu, wape wanunulie wanadamu Biblia. Nikainunua, lakini siku hizo baada hapo akasema nami atanipeleka Korea. Na alinipeleka siku moja wakati nataka kwenda, nikahangaika, akanipa wanadamu kunisaidia, lakini mwisho wa siku akaniwekea hela benki kupitia njia zake. Ile mimi nikaweka kadi, nikaona hela, nikaondoka kwenda Korea. Wakati wa kurudi hapa nikawa nahangaika sasa, baada baba kahubiri tarehe 28 mwezi wa 12 habari ya mapenzi ya Mungu. Nilikuwa napita wakati mgumu, vita kali sana.
Kwa hiyo ukiwa Korea unanifuatilia kwa njia ya mtandao.
Kwa njia baba nimekufuata njia ya mtandao, nimejifunza kwako kupitia mtandao, na nimekuja kwako kama mwanao kufuata mapenzi ya Mungu katika maisha yangu.
Mungu akubariki sana.
Wakati nakuja sasa hivi Mungu nikamwambia nipe naendaje? Familia yangu iko Sengerema, baada ya kupeleka ile ya kwanza alinipa nyingine baada ya kupata kazi. Ila iko Sengerema na watoto watatu. Lakini nimepita kwenye mafundisho magumu wakati tunafundisha habari tarehe 24 mwezi wa tarehe 17 mwezi wa 7 ilijifunua, tarehe 24 mwezi wa 7 ilijifunua mahali hapo kisema habari ya vita, Mungu akikupende na kuwaje. Nilipita wakati mgumu, lakini nimepita kuja kwako na Mungu namshukuru. Kwenye ndege walikuwa wanapigana sana. Nilikata Emirates na nilikata siku ya, anaambia Mungu kata siku ya mwisho unaondoka. Lakini mapigano yalikuwa magumu mpaka nafika hapa haikuwa rahisi. Ila namshukuru Mungu.
Lakini asante, umeshafika salama. Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi. Asante sana.